Merhaba, ben Kham Salim, Türkçe öğretmeniyim. Mimi ni Khamisi Salim. Niko ndani ya Mapindi App, ni kama mwalimu wa lugha ya Kituruki, na leo ni somo letu la tatu. Tunakwenda kuangalia kwamba dialogue utaikamilisha vipi, au kwamba kuna maana za maneno unaweza ukazioainisha na maneno ambayo yanafanana au yana maana sahihi na vitu kama hivyo. Lakini pia tutaangalia baadhi ya misemo na sentensi ambazo zinatumika katika salamu lakini katika sehemu tofauti. Kwa mfano tukianza na hii misemo au salamu nyingine za kishikaji mtaani mtaani, si unajua. Kwa mfano kuna hii hapa tunaweza tukaanza nayo, inasema anatokea tu mtu, yani rafiki yako, mtu from nowhere au hivyo, yani anakutaja jina lako, sawa, jina lako hapo anakutaja, alafu anakuambia ne haber, ne haber, kwamba ne haber maana yake ni habari gani, sawa. Salum, habari gani? Sawa. Kwa hiyo naweza kuambia hapa Selim. Selim ni jina la kiume. Selim ne haber, kwamba nimemuona Selim yule pale. Selim mambo vipi? Habari gani? Sawa. Kwa hiyo ni salamu ambayo inatumiwa na mara nyingi sana. Unajibu vipi? Hii unaweza ukajibu majibu tofauti tofauti, sawa. Majibu yako unaweza ukajibu kwa mfano iyilik, yani nzuri, safi, sawa. Au unaweza ukasema fena değil, fena değil, kawaida yani, ni kawaida yani. Fena değil ni mambo yanaenda, ni kawaida, sawa. Au unaweza ukaijibu kwa jibu jingine yani safi, hii ambayo ni liki tayari, fena değil, zote unaweza ukatumia kama ni majawabu, sawa. Yeah. Labda kuna salamu nyingine ambayo ya kishikaji inatumia sana mtaani, tuielezee hapa kidogo na yenyewe. Kakukuta tu jamaa wewe umemkuta, unaanza kumwambia ne var, ne var, ne yok. Hii sentence neno kwa neno kuchambua ni ne nini, var ipo kipo, ne nini, yok haipo, haipo yani, sawa. Kwa hiyo maana ya sentence hii kama ni salamu, ne var ne yok, ne var ne yok, maana yake kuna mpya gani au kuna mambo gani yapi, kuna mambo gani hayapo. Yani nataka umpe dondoo ambazo mpya lakini pia ambazo zimepita labda, yani kuna vitu ambavyo yeye vimempita. Kwa hiyo wewe unaweza ukamjibu bwana, ukaanza story, kuna hili limetokea, kuna hili limetokea, kuna hili limetokea, si ndio? Lakini jibu la kawaida au la rahisi unaweza ukamwambia huwa ndio tunajibu hivyo, yani kwamba işte yani fena değil, kwamba kawaida tu, hamna mapya. Umeona? Hiyo ndio iliweza likawa jibu la salamu ya namna hii, ne var ne yok. Muagano kuna ile hoşça kal na güle güle, si ndio? Ukiachana na hiyo kuna nyingine, hii ndio inatumika sana, görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz maana yake tutaonana, sawa. Kwa mtu ambaye mmezungumza, mmefahamiana, mmefurahi, mwisho unaambia görüşürüz, kwamba tutaonana, na jawabu lake linakuwa ni hili hili. Anayekuaga akisema hivi na wewe unamjibu, utajibu hivi hivi, görüşürüz, görüşürüz, sawa. Muago mwingine labda hii ni görüşmek.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere ni heri ya kuonana, yani kwamba mna tamaa ya kuonana baadaye. Tutaonana baadaye. Sawa? Kama mnaenda kwenye harakati zenu nyingine. Hii ikisema görüşmek üzere, jibu linakuja ni görüşürüz tu. Hii ikisema görüşürüz, jibu linakuwa ni ile ile görüşürüz. Yani jibu ni görüşürüz. Lakini kuanzia unaweza ukazianzia hizi zote, au hii au hii. Sawa? Ya, ni hivyo. Teşekkür ederim nyingine ambayo ni sağ ol. Sağ ol. Sağ ol kwenye Kiswahili tunaweza tukatafsiri kama ni asante. Asante, lakini hii ni dua nzuri kwani sağ ol kwamba endelea kuwa hai lakini ukiwa una afya. Ndivyo anavyo kuombea huyu mtu ambaye umemfanyia kitu kizuri, umemfurahisha. Sağ ol kwamba endelea kuishi lakini katika hali ya uzima na afya. Tukija tukaangalia kwamba niandike hapa dialogue kama homework kwenu. Imekosewa kosewa, haijapangika, lakini nyinyi mtaipanga katika madaftari yenu. Homework tuwe tunapeana kwa namna hii, sawa? Nyepesi nyepesi ambazo unaweza kuzifanya mwenyewe nyumbani, sawa? Kuna mtu anaitwa Ümit. Hapana, majina utajaza mwenyewe, sawa? Mi naanza tu kuandika nini yani kawaida tu. Kwa mfano görüşürüz. Görüşürüz. Sawa. Alafu güle güle. Güle güle. Merhaba. Merhaba. Benim adım Aslı. Sawa. Au utaandika jina la wewe mwenyewe. Utaandika jina lako lolote unalotaka. Benim adım fulani. Sawa. Görüşürüz, kwa heri. Güle güle, bye bye. Merhaba, habari. Benim adım, jina langu, unaandika ambalo utakalo litaka wewe. Memnun oldum. Memnun oldum. Sawa. Alafu görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal. Sawa. Naandika randomly, yani kwamba na lengo langu na jambo langu, anasema wenyewe. Nasılsın? Unaweza ukamtaja jina lake hapa. Sawa, au usimtaje, unaweza ukamtaja. Memnun oldum, nimefurahi. Görüşmek üzere, kwa heri ya kuonana. Hoşça kal, kwa heri. Nasılsın? Habari yako. Hali yako. Teşekkürler. Teşekkürler. İyiyim. Sawa. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Sawa. Alafu merhaba, benim adım. Merhaba, benim Adım dash dash, unaweka unajaza hilo jina la huyo ambaye anazungumza. Senin adın ne? Senin adın ne? Jina lako nani? Merhaba, habari. Benim adım, jina langu. Senin adın ne? Wewe jina lako ni nani? Halafu ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Yani na mimi nimefurahi. Sawa. Alafu mwisho kabisa ben de sağ olun diyebiliriz. Yazabilir miyiz? Tunaweza tukaandika ben de, sorry, hii inaandikwa tofauti, haiandikwi imeshikana. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Sawa. Hii ni dialogue yetu ambayo imeparaganyuliwa makusudi, kwamba inaweza ikawa kama ni homework ambao unaweza ukaifanya alafu ukajipima namna gani umeweza kuelewa class kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipofika. Görüşürüz, merhaba, memnun, görüşmek, nasılsın? Yaani unachotakiwa kufanya hapa, sentensi ipi ya kwanza, sentensi ipi ya pili, ipi ya tatu, ipi ya nne mpaka mwisho. Kwa hiyo zipange. Hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Hapo kuna swali na jibu. Ukifahamu katika dialogue zilizopita, basi natumaini unaweza ukaifanya. Mwisho wa klasi yetu ya tatu, tukutane katika klasi, darasa au somo la nne hapa hapa kwenye Mapindi App.